E Jehova Jire, tukianza kuombea fikra zao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ukawafungulie e Bwana fikra zao wapate kuelewa somo hili la siku ya leo, wala ibilisi asishike fikra zao. Na tunaomba e Bwana Yesu Kristo kwa ajili ya mkufunzi wa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, maana peke yako e Bwana ndiye mwalimu mkuu. E Jehova Jire, mwamba imara, tunaomba Roho Mtakatifu ukatupe chakula cha siku ya leo, ukamwezeshe mtumishi wako, ukamjaze nguvu e Bwana, yale yaliyo mapenzi na makusudi yako tuyapate siku hii ya leo e Bwana, tuyapate siku hii ya leo e Bwana, tukapate kile chakula ambacho ni chakula kutoka kwako e Bwana.
Saikasa. Rima setre. Haleluya. Haleluya. Me saikapa. Haleluya. Riseme. Riseme. Riseme.
Hatuwezi tukatetea neno lako, hatuwezi tukalitetea e Bwana, hatuwezi tukalipigania peke yako huko e Bwana.
Haleluya. Me mesi.
E Jehova Jire, uliye neno uliyefanyika mwili muda na saa kama na e Bwana, nasi tunaomba e Jehova Jire ukaingie ndani ya mtumishi yako ukatuhudumie e Bwana. Tunakemea kila upinzani wa kila aina katika ulimwengu wa roho, kwenye ardhi na anga, kwa damu ya Yesu Kristo ikanene mema. Shetani, mapepo, majini, hapa si mahali penu, tunawakemea katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Moto wa Roho Mtakatifu ukawake kila pembe, kila mahali palipo na kila upinzani juu ya neno hili katika jina la Yesu Kristo. Kila mahali neno hili litakapokwenda, e Bwana, liende na upako na nguvu zako, liende na upako na nguvu zako, na somo zingine zote Bwana ambazo katika channel, Mungu endelea kuziwezesha, endelea kuponya na kufungua watu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neno hili e Bwana tunalikabidhi mikononi mwako. Tunajua wewe ni Alfa na wewe ni Omega, mwanzo na mwisho. E Bwana, uanze e Bwana na umalize pamoja nasi katika neno la siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo asifiwe.
Amen, amen.
Neno letu la leo ni somo fupi tu, somo ambalo linalenga wale ambao wanaitwa wahudumu. Neno letu la leo linalenga wahudumu. Roho Mtakatifu ameleta hili somo siku kadhaa zilizopita baada ya kuona mambo ambayo kuwa sawa hapa. Lakini wakati jambo liko sawa sehemu fulani, ujue kuna mahali pengine hilo jambo pia haliko sawa. Tunaweza tukafundishwa, tunaweza tukakaripiwa na Mungu, lakini muda mwingine tunakumbushana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana ni vizuri wale ambao wako na makalamu wanaandika, kwa kuwa Bwana amesema neno hili ndani yake kuna uzima. Uzima ni kusema ya kwamba ndani yake kuna matunda ambayo unaweza ukawapa wengine na wakaishi, yaani neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kwanza tunamshukuru Mungu pia, chaneli yetu ya Mlima Ukweli imefikisha ma viewers 200,000. Ni ma viewers nyingi sana hizo, tukitafakari sifa kwa Bwana kwa hilo. Tunaona mabadiliko nyingi sana kabisa, hata katika makanisa watu wanaanza kuelewa kama Mungu ni nani. Watu wanaanza kuelewa kama dhambi ni kitu gani. Watu wanaanza kuelewa umuhimu wa kuomba. Watu wanaanza kuelewa umuhimu wa kumuogopa Mungu. Kwa kuwa tunaenda muda mrefu sana watu hawajui tena umuhimu wa kumuogopa Mungu. Watu wanazani labda Mungu ni baraka tu, Mungu ni mponyaji tu. Mungu pia anahitaji kuogopwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno letu la leo, ndugu wapendwa, na kwa wale ambao pia wanatuangalia kwenye unajua ni ulimwengu mzima, ni muhudumu ni nani? Tutaanza kwanza na kitabu cha Nyakati 6, Nyakati wa kwanza 31 hadi 32. Hapa tunaongelea kuhusu muhudumu. Wengi wanachukulia muhudumu kama muhudumu tu ni yule ambaye kwenye vyumba vya maombi, wale ambao wanavaa makanzu. Hapana. Muhudumu pia ni yule ambaye anasafisha, Muhudumu pia ni yule ambaye yuko katika kwaya kanisani, huyo naye ni mhudumu. Ni mhudumu, hata mimi hapa ni mhudumu, hata mtumishi hapa naye ni mhudumu. Yani kila mmoja ambaye anajitenga kwa ajili ya kazi ya Mungu, huyo anaitwa mhudumu kwa kuwa anamhudumia Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kusoma mtumishi.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na hawa ndio watu aliyowaweka Daudi juu ya kazi ya kuimba katika nyumba ya Bwana. Sanduku lile lilipokwisha pata mahali pa kustarehe, nao wakafanya kazi yao ya kuimba mbele ya maskani ya hema ya kukutania. Hata Sulemani alipokuwa amejenga ile nyumba ya Bwana huko Yerusalemu,
Rudilia kwanza hapo ambako umesema nao wakafanya nini?
nao wakafanya kazi.
Kazi. Kazi. Yaani mhudumu ni mtu ambaye ana kazi ya Mungu. Sasa tunapaswa tuelewe kwamba kazi, kila kazi ina masharti, sio hivyo? Kila kazi ina sheria zake. Hakuna kazi, hakuna bosi ambaye anaweza kuweka juu ya kazi alafu kama unamwambia huyo bosi nitakuwa nakuja muda ambao nataka, si atakufukuza? Utafukuzwa vizuri sana. Na katika hizi nyakati wengi wanafukuzwa katika kazi yao bila kujua. Siongelee hizi kazi za manyama, kazi za factory. Tunaongelea kuhusu kazi za Mungu. Wengi wanafukuzwa. Unakuta mtu alikuwa nabii, baada ya mwaka ameanguka. Sio ameanguka, huyu amefukuzwa kazi. Mtumishi wa Mungu hawezi akaanguka. Mtumishi wa Mungu haiwezekani mtumishi wa Mungu kuanguka. Huwa anafukuzwa na Mungu. Sasa wakati amefukuzwa na Mungu, Ibilisi sasa ndo anamuweza. Wakati Ibilisi amemuweza, hapo huyo mtumishi wa Mungu sasa, yani kiufupi ameshindwa. Yani chanzo cha mtumishi wa Mungu kuanguka sio Ibilisi. Sio Ibilisi, ni yeye mwenyewe hakushikilia kazi yake kwa umuhimu. Kwa sababu shetani kumpiga ni rahisi sana. Umpende Mungu sana tutampiga shetani. Umshikilie Mungu sana tutampiga shetani. Na ujue jina la Yesu Kristo, umuhimu wa nguvu zake. Unaweza ukaambiliwa na marafiki, tunakuita uje na sisi huku, kuna dili fulani huku hivi na hivi na hivi, italipa vingi na hivi na hivi. Lakini wakati Yesu Kristo anakuja kukuambia kwamba hiyo siku mimi ninakuteka sehemu fulani, kamwe usichukue njia ambayo umeitwa na marafiki. Chukua hiyo njia ambayo umeitwa na Yesu Kristo, kwa sababu hiyo ndiyo kazi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wengi wanashindwa kuelewa kazi. Wengi wanashindwa kuelewa ya kwamba kuwa mhudumu ni kazi. Wengi wanashindwa kuelewa kama kuvaa, wakati nakubali kuvaa kanzu ya kuhudumia watu, hapo una kazi ya kuhudumia watu. Wengi wanasema eti kuwa mhudumu ni kucheza cheza tu, kuimba imba tu, kurukaruka, kujazwa na Roho Mtakatifu. Unaweza ukajazwa na Roho Mtakatifu, lakini kumbe Mungu ashakufukuza katika kazi yake. Hauna umuhimu wote ule tena. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ni somo juu sio eti wahudumu tu ambao wanapiga piga juu ya wahubiri. Hii ni somo juu ya wainjilisti, hii ni somo juu ya manabii. Nabii alikuwa anatabiri mwaka, huyo mwaka unakuja atabiri tena. Kama alikuwa ni roho wa Mungu, huyo nabii alifukuzwa kazi. Endelea hilo andiko hapo mtumishi. Anzia hapo hapo.
Tunasoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 6:32.
Ndiyo. Amen. Hey, c'est prêt alors.
Nao wakafanya kazi yao ya kuimba mbele ya maskani ya hema ya kukutania. Hata Sulemani alipokuwa amejenga ile nyumba ya Bwana huko Yerusalemu, pia wakaisimamia huduma yao sawasawa na zamu zao.
Walisimamia nini?
Huduma na zamu zao.
Sawa sawa na nini? Sawa sawa na zamu zao. Yaani kuna zamu katika injili ya Bwana yetu Yesu Kristo. Kuna zamu ambayo mtu anapewa. Unapokubali huduma, unapokubali mimi nitamtumikia Mungu, haijalishi ni kazi gani, wakati umekubali basi jua ya kwamba una zamu hapo. Ndio maana wengi wanaweza kalaumu, wewe Mtumishi ajali na watu au tupokei? Hapana. Sio ati sipokei watu kwa makusudi. Bwana niweka katika zamu hiyo. Bwana ananifunga hivyo. Sasa kuna mwingine ambaye utafunga katika zamu, wewe kazi yako itakuwa kutembelea watu ambao wanakuja katika mlima wa ukweli. Au watu ambao wanakuja kwenye kanisa, wewe zamu yako ni kwenda kwao kuwaonyesha ule upendo wa Kikristo. Hiyo ni zamu yako. Hiyo ni kazi yako. Na Mungu atakulipa kupitia hiyo kazi. Tunalipwa kupitia kazi au tunalipwa kupitia kukaa nyumbani? Tunalipwa kupitia kazi. Sasa kazi ya Mungu inalipa tofauti. Kazi ya Mungu hiyo inalipa kiroho. Inaweza pia ikalipa kimwili, kwa kuwa Mungu ni tajiri, hashindwi. Lakini kuna watu ambao wanaweza kuambiwa na Mungu, utahubiri injili ya mateso. Utahubiri na ndio itakuwa injili yao hiyo tu. Watahangaika maisha yao yote. Kama hawa mitume wangelikuwa tajiri, kama wangezaliwa hizi wakati hizi, wangekuwa tajiri sana, kwa sababu walifanya miujiza ya ajabu. Wangeponya watu na watu na watu, wangejulikana. Lakini wakati ambapo wao walizaliwa ni wakati ambapo Israeli ilikuwa inashambuliwa. Huduma yao imekuwa ni huduma ya mateso. Walifungwa, waliuawa, lakini walielewa umuhimu wa kuwa mhudumu katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Walielewaga umuhimu, hawakuwa wanalenga sana mambo ya mwili leo. Ndio maana kuna wakati Paulo anaandika, ningelipenda singefanya kazi. Yaani hapa anaongelea kuhusu kazi ya kimwili, kwa sababu mimi ni mtume, lakini kwa kusudi la kuwaonyesha nyinyi nao jinsi ya kuishi, nimefanya kazi na mimi ili niwafundishe ya kwamba asiyefanya kazi na asifanye nini na asile. Hiyo ndio asili ya Mkristo. Yaani sio kujiinua. Kama Mungu hajakwambia usifanye kazi, fanya kazi. Yaani una zamu. Zamu ya kwanza ni kuishi kwanza maisha yako ya kimwili, hiyo takatifu. Maisha ya kimwili haina maanisha uwe na maisha ambayo haulaumiwi na watu. Usiwe kulaumiwa, wewe mbona ufanye kazi? Wewe mbona unakula kula hela yetu tu? Usiwe mtu wa hivyo. Yaani watu wasiwe hata na hicho kitu ndani yao. Maisha sema takatifu sasa ya kiroho, usiwe mtu ambaye unaenda bila maombi. Usiwe mtu ambaye unaenda bila neno la Mungu. Hayo ndio maisha yako ya kiroho. Unapaswa kuzingatia hayo mambo yote mawili. Lakini kuna wengine ambao watafungwa au watafanya kazi ya kimwili. Hiyo ni zamu yake, huyo mtu muache hapo, usimjaribie. Bwana Yesu asifiwe sana. Muhudumu ni nani? Muhudumu ni mtumishi wa Mungu. Sio mpaka muhudumu awe na office. Sio mpaka muhudumu awe nabii. Sio mpaka muhudumu awe mwinjilisti. Sio mpaka muhudumu awe mchungaji. Muhudumu au unaweza kuwa mtu wa kufyagia kanisa kila siku, lakini ukaiona mbingu, na ule ambaye alikuwa anahubiri kila siku mapepo yakatetemeka, yeye asione mbingu akatupwa jehanamu. Bwana turehemu sana. Huyo ndio mhudumu halali. Unapojitolea, mimi nitakuwa ninatoa hivi na hivi, mimi nitakuwa ninafundisha watoto Sunday school. Hapo umechagua huduma. Kuna huduma ambayo Mungu anampa mtu na kuna huduma ambayo mtu anachagua. Lakini wakati unachagua huduma na umewekewa mikono, umewekwa wakfu, yani elewa ya kwamba hapo Mungu naye pia amekuweka wakfu. Yaani Mungu naye pia hapo sasa amekupa kibali ya kazi hiyo. Wakati tunaenda kwenye makazi, si tunapewaga buma ID. Aha. Sasa kuna watu ambao wanafanya makazi bila hizo ma ID. Unajua ni wanani? Hao ni watu ambao wasiojua umuhimu wa kuwa mhudumu. Wanaenda kwenye makazi tu. Kwenda kwenye makazi tu. Sasa kwa sababu mabosi ya makazi hizi siku, yani ongelea kuhusu wachungaji, manabii wa wainjilisti ambao wanasimamia makanisa ni vipofu, hawaoni. Watu wanaona watu wanaenda makazi bila ID, watafanya kazi bila ID na wanatoka. Sasa mtu ambaye ana ID inaonyesha nini? Inaonyesha kwamba huyo mtu akupitia orientation, akufundishwa kazi yake vizuri. Huyo mtu ataharibisha vitu humo, ataharibu, ataharibu, ataharibu. Mwisho hiyo kampuni itafanya nini? Itaangamia. Na ndio nyakati ambazo tunaishi hemo. Tuko katika nyakati ambazo watu wengi wanafanya kazi zao na wakupewa ma ID na bosi ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana asifiwe sana. Tunapokea aje hizi ID za makazi? Unachagua na unachagua na moyo wako wote. Kwa sababu kuna mtu ambaye anaweza kusema mimi nitakuwa ninatumikia Mungu kila siku. Kwa sababu mtu ambaye ana hamu kabisa kumtumikia Mungu, Mungu pia huwa anampa moyo wa kumtumikia. Wakati umesema ninataka kumtumikia Mungu, lakini au kumtumikia Mungu, hapo elewa ya kwamba moyo wako kabisa haukuwa tayari Kumtumikia Mungu. Bwana aturehemu sana. Wakati uko tayari na moyo kabisa ambao umefunguka, elewa ya kwamba Mungu pia huwa anaweka limbuko ya kumtumikia yeye. Wakati uko tayari kabisa kabisa kabisa, Mungu anagane kahamu zaidi ili usianguke. Unaweza ukaanguka sasa ukajichanganya vibaya sana mwenyewe. Bwana aturehemu sana. Mhudumu ni mtumishi wa Mungu. Nitarudilia tena. Kuna mhudumu ambaye amewekwa mhudumu na Mungu, na kuna mhudumu ambaye amechagua kazi ya Mungu, alafu Mungu sasa akamuweka hiyo fasi, yani ameweka chapa yake hapo kwenye mfano wa kazi, Mungu akampa ID ya hiyo kazi. Lakini kuna watu ambao wamezaliwa wana hizo ID. Ndio maana unakuta mtu alikuwa hivi lakini anatabiri. Mtu alikuwa hivi lakini akigusa mgonjwa anapona. Au ni watu ambao tu Mungu alikusudia wao hivyo. Lakini hapa leo ninagusia wahudumu wale ambao wamewekwa, yani wamekubali kuchukua vazi. Yani hao ni wanakwaya, mwanakwaya ni mhudumu. Hawa ni washemasi ambao wanapanga panga viti makanisa, nao ni wahudumu. Huyu ni yule mtu ambaye anakaa pale kumlango, sijui kama ndio shemasi naye, huyu naye ni mhudumu. Huyu ni mtu ambaye kondaktari ambaye anafundisha kwaya, huyu naye ni mhudumu. Wote hawa ni wahudumu. Lakini kosa ya wahudumu wa siku hizi hawaelewi ya kwamba mhudumu ni mtumishi. Mhudumu naye ni mtumishi wa Mungu. Ukita mhudumu mtumishi anakataa, mimi ni mhudumu tu. Kusema nini? Yaani mtumikii Mungu. Siku ambapo mhudumu mmoja ambaye ana kazi kadogo tu, unaweza kukuta kazi yake yeye ni kupendezesha huu maua. Siku ambapo atakosa hiyo siku, unakuta kama vile hauna hata furaha ya kuwa ndani ya chumba cha maombi. Hapo hivyo hakuna itilafu. Tunaona itilafu kubwa sana kwa sababu mtu ambaye tu alikuwa anapendezesha amekosekana. Kwa nini? Yeye naye ni mtumishi. Pia tuko katika nyakati ambazo watu kama hao wanadharauliwa sana. Mtu ambaye anasafisha atapata heshima kama mtu ambaye anayehubiri. Hapana. Huyo ni unafiki. Hiyo sio injili, hapana. Injili halali ni huyu ambaye anasafisha na huyu ambaye anatabiri, huyu ambaye anahubiri, wote wana umuhimu huyo umoja. Kwa nini? Wote ni watumishi na wote Mungu amewatakasa. Mhudumu ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi, utanisomea kwanza, nitagusia kingine kitu zaidi. Hao watu ambao Daudi amewachagua walikaga kwenye zamu zao mpaka wakati pia Sulemani aliingia kwenye kiti chake naye cha ufalme, na wakaendelea kufanya hiyo kazi. Hapo inatuonyesha nini? Inatuonyesha bidii. Yaani Biblia inatuambia kwamba walikuwa wale wale ambao Daudi aliwachagua wameendelea kufika pale kwa muda, wameendelea kufika pale kwa nini? Inatuonyesha bidii. Yaani hawakuwa wanalenga Daudi na hawakuwa wanalenga Sulemani, walikuwa wanamlenga Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtumishi, utanisomea Marko 1:13.
Tunasoma
Hata Yesu Kristo ana wahudumu wake huko mbinguni. Ana wahudumu wake huko mbinguni. Bwana wa jeshi ana wahudumu wake. Na wahudumu wake wana nguvu. Ili muelewe sasa ukuu wa Yesu Kristo wa Nazareth. Nisomee hiyo Marko 3:11.
Katika maandiko
1:13.
akawako huko jangwani siku 40, hali akijaribiwa na Shetani. Naye alikuwa pamoja na wanyama wa mwitu, na malaika walikuwa wakimhudumia.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Malaika walikuwa wakimhudumia Bwana Yesu Kristo baada amejaribiwa na Ibilisi. Hawa ni wa malaika. Ndio maana kuna sehemu nyingine kwenye Biblia inatuambia kwamba hata malaika, hiki ni kitabu cha Yuda, wakati walitoka sehemu yao walitupwa. Hata wa malaika wakati walitoka sehemu, kama sio Yuda itakuwa ni Petro wa pili kama sikosei, walitupwa na Bwana wa majeshi. Kwa nini? Walisahau ile zamu yao. Bwana asifiwe sana.
Unaposahau zamu yako, hata Ibilisi, kama Ibilisi ametupwa ni kwa sababu amesahau zamu yake. Ibilisi ametupwa huku duniani kwa sababu amesahau kazi yake. Akuchukulia kazi yake hivi, ameanza kutamani. Ibilisi alisahau utumishi. Alisahau kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu, akapenda kupinzana na Mungu. Kupinzana na Mungu ni wakati pia unapinzana na kazi ya Mungu. Yaani Mungu alikupa hii kazi, mwingine na hii kazi, wewe unaweza kupinzana na hii nyingine kazi. Hapo ulipinzana na Mungu. Bwana tuhurumie sana. Yaweza kuwa unapinzana na Mungu. Ujichunguze, ujitengeneze. Yaweza kuwa unapinzana na zamu ambayo Mungu anakuweka wewe. Ujichunguze vizuri sana. Wamalaika wana miaka maelfu na maelfu na maelfu, au wa Mikaeli au Gabrieli, hao ni wazee wa wazee wa wazee, lakini mpaka hivi wakingali wanamheshimu Mungu. Inaonyesha bidii, inaonyesha bidii. Hawezi ukafanya kazi ya Mungu bila bidii. Na kuna malaika ambao tusiojua majina yao. Kuna malaika ambao huwa wanashusha mvua tu basi. Tunajua majina yao, hatuyajui. Lakini mvua itulishe, inatulisha. Si tunakunywa maji kupitia mvua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna malaika maelfu na maelfu na maelfu na maelfu, lakini mara nyingi ambao wanajulikana wao Mikaeli. Kwa nini wale wengine wasisikie wivu? Kwa sababu wanaheshimu kazi zao. Sisi nao tuheshimu kazi zetu. Tuelewe ya kwamba mahali ambapo Mungu ametuweka ana makusudi yake. Kupitia jinsi unavyokuwa na hivyo bidii, kuna mtu ambaye hakuwa na bidii. Unaweza hata uka influence hata mtu ambaye alikuwa anapewa vipawa vya namna gani, lakini wewe kwa sababu ya bidii vyako tu vya kufika kanisani mapema, huyo mtu unamuinfluence, huyo mtu anakupitia wewe, yeye naye anafika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani butabia buzuri buzuri ambao unaonyesha kama tunashikilia zamu ya Yesu Kristo, ndio butabia ambao tunakosa katika nyakati za mwisho. Hey, meresatrelas. Bwana asifiwe sana. Butabia buzuri buzuri, yaani butabia kama kutii, kufika mapema, kufanya nini, kufanya kwa bidii, ndio butabia ambao tunakosa ili kazi ya Mungu iendelee. Yaweza kuwa una butabia ambao bunatuma kazi ya Mungu isiendelee. Ujichunguze, omba Mungu akubadilishe. Luka 10 sura ya 10 mstari wake wa pili.
Akawaambia maovu, akawaambia mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mavuno ni kazi mbalimbali za Mungu ambazo ziko tayari, lakini watenda kazi ni watu wengi ambao, yani watenda kazi ni wachache. Kwa nini? Watu wengi wanadharau kazi za Mungu. Watu wengi wanachukulia kazi za Mungu kwa wepesi. Nikifanya hii kazi Mungu ataniona. Mungu ataniona mpaka mimi naye nihubiri. Ndio maana siku hizi tuna utoto mwingi sana kwenye ma Facebook, ma YouTube, hebu nabusha kuhubiri hubiri. Abujui uzito wa kuhubiri. Abujui kama maandiko anaandika musio walimu wengi. Wanakosa walimu. Wanakosa walimu ambao wanawafundisha ya kwamba hivi ni vita vya kiroho. Unaposhikilia hii kitu hiki, unakiweka, huu ni ulimi wa Mungu. Hiki ni kisu kinaweza kuchana moyo wa mtu na kumbadilisha mtu. Lakini hizi nyakati tu, hasa hizi masiku masiku, hii miaka hii, kuna mtoto mwingi ewe nao unajiita wainjilisti na nini, ewe nao unahubiri, kutokujua madhara. Wakati unaenda kuhubiria mtu kitu ambacho Mungu hajakufunulia, unaweza kupotosha generation nzima, unaweza kupotosha familia nzima. Kwa nini? Hata kazi bado haujijua. Kimawazo tu umeona hii ndio kazi ambayo Mungu amenipa. Ulize kwanza Mungu akufunulie kazi yako ni ipi, alafu sasa chukua zamu yako. Usiende ukachukua zamu za wengine kwa sababu uliona mzee wako naye anahubiri eti wewe naye ni mchungaji. Haitumiki hivyo kazi za kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia kwamba mavuno ni nini? Mavuno ni mengi sana, lakini watendakazi ni wachache.
Hata tunahitaji watu wa kupiga makofi tu. Kama kuna watu wanaweza kujitolea watakuwa wanapiga makofi, ndio. Unao hapo wamevuna vingi. Kama kuna wapiga ngoma, ndio. Unao hapo wamevuna. Unaye ni kazi. Watenda kazi ni wachache sana. Watenda kazi ambao wanataka kuwa watenda kazi mpaka wahubiri, mpaka wafanye hiki, mpaka wafanye hiki. Sio kosa kuhubiri, lakini elewa kwamba ambaye anahubiri ni ambaye ameteuliwa na Bwana ili ahubiri. Ambaye ni mchungaji, hakikisha umeteuliwa na Bwana kwanza. Usiende ukafanya kazi ambayo inapinzana na injili ya Yesu Kristo. Kwa kuwa wakati unafanya hiyo kazi ya Mungu bila ID, bila kuka ID ambako Mungu huwa anampa watu, unaharibu kazi ya Mungu bila wewe kujua. Mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Wako wapi watenda kazi wa Yesu Kristo? Wako wapi? Wako wapi? Maklabu hivi zilikuwa ingekuwa eti ni club ingejaa, au ingekuwa eti ni party ingejaa. Wakati za usanii nilikuwa narusha hizi mapari hizi za vijana vijana walikuwa wanajaa. Lakini hivi sasa tukitoa vijana tuje kumwimbia Kristo, hata mmoja haonekani hapo. Ni watu ambao wanatokea mbali, mastate nyingine mbalimbali, kwa sababu watendakazi ni wachache. Watendakazi ni wachache ambao wanashindwa kuelewesha watu umuhimu wa kumjua Kristo. Tuko kwenye nyakati wengi hawajui umuhimu wa kumjua Kristo. Tuko kwenye nyakati wengi hawajui hata Kristo ni nani. Tuko kwenye nyakati wengi wanaamini Yesu ni nabii basi. Tuko kwenye nyakati wengi wanaamini eti Yesu ni malaika basi. Ila Yesu ni Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Like kadra prasa la terasa. Tutasoma Kumbukumbu 34 mstari wake wa 9. Nimalizie hili somo. Utacheki pia kamera labda ishazimika.
Tunaangalia sasa. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Kumbukumbu la Torati ama la Sheria 34 mstari wake wa 9. Na Yoshua mwana wa Nuni alikuwa amejaa roho ya hekima, maana Musa alikuwa amemwekea mikono yake juu yake. Wana wa Israeli wakamsikiliza, wakafanya kama Bwana alivyomwamuru Musa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yoshua amekuwa amejaa na roho ya hekima baada ya Musa alimwekea mikono. Huu ni mfano mzuri wale ambao wamechagua kazi. Huyu Yoshua huyu alikuwa akiambatana na Musa tu. Yaani kuna wakati wana wa Israeli wote watakimbia, lakini Yoshua atabaki pale. Kuna wakati Bwana Israeli atakimbia, lakini Yoshua atabaki pale. Yoshua ni mtu ambaye amechagua ile kazi. Wakati anachagua kazi ya Mungu wetu, tena wewe sio wa kukimbia. Wana wa Israeli walikuwa wakimchagua, ndio wewe ndio Mungu wetu, lakini tena wanamkimbia. Na sisi nao ndio hivyo. Mungu ninachagua hii kazi, lakini siku sasa Mungu anakupa hiyo kazi, fanya hivi, unikimbia tena. Hey, niko na hiki. Hey, niko na hiki. Hapo unakimbia kazi ya Mungu. Umesahau umuhimu wa kuwa mhudumu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Na kupitia mikono ya Musa, Yoshua naye akajaa na ule roho ambayo Musa alikuwa nayo na ambaye aliwafikisha wana wa Israeli kutoka kule sasa kuwafikisha Kanani mwenyewe mwenyewe alikuwa ni Yoshua. Alikuwa ni Yoshua. Kwa nini? Alielewa umuhimu kuwa mhudumu. Yoshua alielewa umuhimu kuwa mhudumu. Kama Musa analeta ujumbe, Yoshua ndiye pale anaandika. Alifanya kazi yake kwa bidii. Alifanya kazi yake tena miaka nyingi alikuwa na Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi nao ndugu wapendwa, tuelewa kwamba mhudumu sio kanzu tu. Mwana kuimba kwaya sio kwaya tu. Kama utaimba kwaya, uwe pia unaomba. Kwa sababu kupitia kwaya kuna wengine ambao wanaokoka na ibilisi atakupiga vita. Hata kama unafyagia kanisa, uwe pia unaomba. Ibilisi anaweza kupiga vita ili tena ujae kiburi, usiwe unafyagia tena hiyo kanisa. Ukazani labda eti ukufanya kosa kubwa, kumbe kiroho ulifanya kosa kubwa sana. Bwana turumie sana. Neno la Bwana lizame ndani yetu katika jina la Yesu Kristo. Amina.